Kwa mara nyingine tena nawakaribisha kwenye kipindi cha Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Majanga hutokea wakati wowote ule bila kuwepo taarifa yoyote. Vimbunga, mafuriko na tetemeko la ardhi, yote hayo ni majanga asili yanayoweza kutokea wakati wowote na kusababisha maafa makubwa. Maafa yanayotokea baada ya majanga kama hayo ni pamoja na kitisho kwa afya ya umma, uharibifu wa miundombinu na majeraha na vifo vya watu. Hali hiyo huweza kufanya vigumu kuweza kutoa msaada kwa wanaohitaji. Kwa mujibu wa Taasisi ya Afya ya Kitaifa Marekani, kila mwaka takriban mamilioni ya watu huathiriwa na majanga asili na yale yanayofanywa na binadamu kote duniani. Kufuatia janga kubwa la tetemeko la ardhi nchini Morocco, upatikanaji wa dawa ni kiungo muhimu katika juhudi zinazoendelea za kutoa misaada ya kibinadamu. Emmanuel Mojabie na Emmanuel Ngapela wanatupasha zaidi juu ya suala hili muhimu linaloibuka kuwa ni sehemu muhimu katika shughuli za uokozi. Hadija Riami anatusomea ripoti kamili.
Upatikanaji wa dawa ni suala muhimu katika huduma za afya. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kwa majanga ambayo ni makubwa yanahitaji msaada wa nje kwa sababu rasilimali kama vile hospitali huwa hazitoshi.
Les caractéristiques de cette médecine de catastrophe,
Dawa za wakati wa majanga ni dawa ambayo haziangalii tu afya. Ndiyo, ni kweli ni lazima tuwahudumie wagonjwa, lakini dawa ambayo si tu inashughulikia afya ya mwili, lakini pia afya nyingine, kwa sababu unakuta jamii imeathirika kwa sababu ya uharibifu uliotokea kwenye jamii hiyo. Kwa hivyo ni tiba ya kisaikolojia ambapo lazima tukabiliane sio tu na waathirika, lakini hata wale ambao hawakuumia.
Janga linapotokea, huduma za dharura mara nyingi huwa za kwanza kufika kwenye eneo. Hiyo ni pamoja na uokoaji na wahudumu wa afya.
Dans cet échange, il y a toujours un processus d'échange d'informations pour.
Lazima kuwepo kubadilishana habari ili kuhakikisha wale wanaompokea mgonjwa wanafahamu mengi kuhusu kilichotokea. Sisi tumefanya nini, matibabu gani yametolewa wakati wa kumsafirisha mgonjwa na kufahamu kwa kiasi hali alivyo.
Kiwango cha huduma za dharura kinaangaliwa kutokana na vigezo kama vile aina ya athari na kiwango cha athari na mahala ilipotokea.
pour des petites catastrophes,
Kwa majanga madogo, sisi tunatumia mpango wa dharura tunaoita White Plan kwenye hospitali ili kushughulika na mtiririko wa waathiriwa. Kwa majanga ya wastani, sisi tunafanya mpango tunaoita Red au Novi Plan kama tuna idadi kubwa ya waathirika. Kwa upande mwingine, ikiwa janga ni kubwa kama vile tetemeko la ardhi, basi sisi hufanya mpango tunaoita RC ambao unamaanisha Rescue Organization.
lorsqu'il y a une catastrophe à grande échelle, comme justement le séisme.
Wataalam wanasema uratibu mzuri na wahusika wakuu ni muhimu katika kufanikisha uingiliaji kati wa kiafya wakati wakiwa kwenye majanga. Tetemeko la karibuni la Morocco liliwaleta pamoja wakuu wa ulinzi wa raia, polisi pamoja na idara za afya na idara za huduma za dharura na hospitali kubwa karibu na eneo la janga. Khadija Riami, VOA, Washington.
Baada ya ripoti hiyo, sasa tunaungana na mtaalam Ciaran Donnelly, makamu kiongozi wa kushughulikia majanga, ukombozi na maendeleo kutoka International Rescue Committee, akizungumzia juu ya njia mwafaka za kukabiliana na masuala ya majanga na jinsi magonjwa kama yale yanayotokana na maji machafu yanaweza kuzuiliwa pale panapotokea mafuriko.
Immediate priorities are medical assistance,
Vipaumbele ni msaada wa afya, kusaidia na kuhakikisha watu wanawashughulikia manusura. Vituo vingi vya afya katika maeneo hayo vimeharibika na havina dawa wala vifaa vya kutosha. Kwa hivyo kupata madaktari na wauguzi katika eneo hilo, Wizara ya Afya inapaswa kufika katika maeneo yaliyoathiriwa na kufikisha vifaa vya afya na dawa, lakini pia kutoa misaada ya msingi kwa watu wenye shida, vitu kama vifaa vya kupikia na mablanketi.
blankets, they've lost everything. So first priority, help the survivors, help the living, help those who need immediate.
Watu hao wamepoteza kila kitu. Kwa hivyo kipaumbele ni kuwasaidia manusura, kuwasaidia kwanza wale wanaohitaji misaada ya haraka, lakini lazima kuwepo juhudi kubwa zaidi za uokozi ambazo zinahitajika.
But there's significant contamination from sewage systems that have been damaged, from waste facilities, from fuel, from vehicles and petrol gas stations that have been.
Tuna wasiwasi kuhusu mlipuko wa kipindupindu na magonjwa mengine, sio tu usambazaji wa maji safi, Miundombinu yenyewe imeharibiwa, lakini kuna uchafu mwingi kutoka kwenye mifumo ya maji taka, kutoka kwenye mafuta, kutoka kwenye magari na vituo vya petroli ambavyo navyo vimeharibiwa. Kwa hiyo maji yaliyopo si salama na yanawaweka watu hatarini, na hatari hiyo itaongezeka kadri muda unavyokwenda. Kwa hivyo jambo muhimu ni kuwepo kwa vituo vya maji safi.
But so too is predicting the climate impacts of future.
Ni muhimu kuweza kutabiri athari za hali ya hewa za siku zijazo. Tunafahamu kuhusu matukio ya hali ya hewa ambayo yamesababisha mafuriko au mvua kubwa zinaweza kutokea mara nyingi zaidi. Kwa hivyo miundombinu iliyojengwa zamani haihimili majanga kama hayo, na hiyo ndiyo hali katika sehemu nyingi za dunia zinazokabiliwa na vitisho wanavyoweza kukabiliwa navyo. Janga linapotokea, ni muhimu kufahamu wale wenye udhaifu na mahala walipo, kufahamu mahitaji muhimu ni yapi na vipi tunaweza kufikisha misaada hiyo kwa njia iliyo bora ili kuwafikia manusura.
Visiwa vya Sao Tome na Principe vilivyoko barani Africa vina daktari mmoja tu bingwa wa magonjwa ya moyo ambaye anahudumia takriban watu 200,000. Anaitwa Dr. Miriam Cassandra, na mwandishi wetu wa VOA Oscar Mediros alizungumza naye na kutuandalia ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Gasi Borges anasema amesafiri zaidi ya kilomita 150 kwa boti kutoka kisiwa cha Principe kwenda kisiwa cha Sao Tome akitafuta msaada kutoka kwa daktari wa moyo pekee aliyeko kwenye kisiwa hicho, Dr. Cassandra Miriam.
Como vivo no Príncipe.
Mimi ninaishi Principe, hatuna daktari wa moyo huko. Miguu yangu imevimba wakati wote. Nimekwenda sana hospitali na kufanyiwa uchunguzi mwingi, lakini hawakuweza kugundua ni tatizo gani nililonalo. Kwa hiyo daktari huko ameniambia nije Sao Tome nionane na Dr. Miriam.
Dr. Cassandra ni daktari pekee wa magonjwa ya moyo kwa visiwa vya Sao Tome na Principe ambavyo vina wakazi takriban 200,000. Kila siku anaona wagonjwa 20 hadi 25.
E acaba por ser uma
Hakika ni mzigo mkubwa kwa vile inabidi daima uwepo kuweza kutatua matatizo yao. Ni mzigo mkubwa kujua kuwa watu wote wanaopata maradhi ya moyo huenda wakanihitaji mimi.
Magonjwa ya moyo ndiyo yanayoongoza katika hospitali pekee nchini humo, inasema Wizara ya Afya Sao Tome na Principe. Alexandra Sosa ni mmoja wa mafundi wanaofanya kazi katika idara ya moyo ya hospitali ya Aires de Menezes.
Neste momento, a minha colega está fora do país.
Kwa wakati huu mwenzangu yuko nje ya nchi kwa mafunzo maalum kwa muda wa miaka 2. Kwa hivyo hapa niko peke yangu kushughulikia matatizo ya kiufundi na idara nzima. Inasikitisha sana.
Aos todos os exames cá nos sectores.
Waziri wa Afya Celicio Jaqueira anasema mengi zaidi yanahitajika kufanywa kuwapatia mafunzo wafanyakazi wa hospitali na pia kuomba misaada kutoka mashirika ya kigeni.
Nós fizemos, manifestamos.
Tayari tumeshaeleza pamoja na washirika wetu kama vile Ureno na Shirika la Afya Duniani na hata Kuba, ili tuweze kuwekeza zaidi katika kutoa mafunzo katika nyanja hii na kuzingatia haja inayoongezeka.
Mtindo wa maisha kwenye visiwa hivyo ni kama maisha katika sehemu nyingi za dunia. Kuna ukosefu wa kufanya mazoezi na pia unywaji wa pombe na matumizi ya chumvi sana, vyote vinachangia kwa magonjwa ya moyo huko Sao Tome na Principe. Hata hivyo, takriban asilimia 60 ya wagonjwa wa moyo hawafuatilii matibabu kwa sababu ya ukosefu wa fedha, anasema Dr. Cassandra.
Marcamos as consultas, mas
Wengi husema wanataka kuja, lakini ikifika siku wanashindwa kuja kwa sababu ya ukosefu wa fedha za usafiri baina ya visiwa. Tatizo jingine ni kuwa magonjwa ya moyo huhitaji mwendelezo wa dawa, na kuongezeka kwa gharama za maisha kumezidisha hali hiyo, na hakika inatia wasiwasi.
Mara nyingi wagonjwa wa moyo huhitaji kusafirishwa hadi Ureno na wagonjwa wengi hufariki, anasema Dr. Cassandra.
temos doentes que estão à espera há quase um ano.
Tuna wagonjwa ambao wanasubiri takriban mwaka mzima kusafirishwa, na hali yao huzidi kudorora katika kipindi hicho. Tuna kesi nyingi na hali inazidi kuzorota. Hakika inasikitisha. Kwa baadhi ya wagonjwa hao tunaweza kupata suluhisho hapa hapa nchini, lakini tunahitaji uwekezaji.
Baada ya miaka takriban 2 ya kufanya kazi kwenye eneo la muda, idara ya magonjwa ya moyo katika hospitali ya Aires de Menezes imekarabatiwa, lakini Dr. Cassandra anasema inahitaji mambo zaidi kufanywa ili kuifanya hospitali hiyo kuwa hospitali ya kisasa.
Na tukikaribia kuhitimisha kipindi hiki kwa leo, watafiti kutoka chuo kikuu cha Oregon State hapa Marekani wamebuni utaratibu ambao utaweza kutumia maji machafu kuzalisha gesi ya hydrogen na wakati huo huo kusafisha maji hayo kuwa masafi ya kunywa. Mwandishi wa Sauti America ametuandalia ripoti kuhusu uvumbuzi huo ambao ni sehemu ya kutafuta njia za kuachana na mafuta ghafi. Abdul Shakur Abud anatusomea ripoti ifuatayo.
Inatumia kwenye magari yetu kuzalisha umeme kwa ajili ya nyumba na biashara zetu. Gesi ya hydrogen kijana ni nishati safi inayoendelea kutumiwa kama chanzo mbadala cha nishati katika viwanda mbalimbali. Sehemu kubwa ya hydrogen hiyo inatokana na utaratibu wa kemikali kwa kutumia gesi ghafi ambayo kwa hakika inazalisha gesi nyingi ya carbon dioxide. Kinyume chake, hydrogen kijani inaweza kuzalishwa kwa kutumia nishati mbadala kama vile nguvu za upepo, jua, bila ya kutoa gesi ya mkaa. Inaweza kupatikana kutoka maji masafi na maji ya baharini, na hivi sasa watafiti wa chuo kikuu cha Oregon State wamebuni mfumo wa kuzalisha hydrogen kutokana na maji machafu yanayopatikana zaidi kwenye mashamba, na wakati huo huo kusafisha kupata maji safi.
Water is essential for life.
Maji ni muhimu kwa maisha, lakini kunywa maji machafu kunaweza kuwa na athari mbaya kwa afya yetu. Kwa wakulima, kwa mfano, teknolojia hii inaweza kutumiwa ili iweze kusafisha maji, wakati huo huo ikizalisha hydrogen kutumiwa kama nishati.
Kama vile kuendesha vifaa na vyombo vya shambani. Hydrogen safi ni kiungo muhimu katika juhudi za utawala wa Rais Joe Biden kuelekea nishati safi katika siku zijazo, sawa na kama vile mataifa mengine yanatafuta njia za kutumia gesi hiyo kama nyanzo mbadala wa kupata nishati.
The United States is taking
Marekani inachukua hatua ya kijasiri kuweka sekta yetu ya nishati katika njia ya kufikia kutozalisha gesi chafu ifikapo 2050.
Sunita Satyapal, mkurugenzi wa ofisi ya hydrogen na teknolojia ya nishati katika Wizara ya Nishati ya Marekani, amezungumza na Sauti ya Amerika kuhusu swala hilo kupitia Skype.
Moja kati ya sababu kubwa ni kwamba nchi zinatambua kwamba ili kufikia malengo ya hali ya hewa safi, watahitaji gesi isiyozalisha mkaa kama vile hydrogen. Kwa hakika hydrogen inatoa nafasi nzuri ya kutumika katika mambo mengi.
Hii ndiyo inachochea ubunifu wa miradi ya hydrogen katika sekta za binafsi na umma kama nyanzo mbadala ya nishati kwa ajili ya siku za mbele. Abdushakur Abud, Sauti ya Amerika.
Je, unatatizika na vipele vinavyojitokeza baada ya kunyoa nywele za mwilini au ndevu? Kama jawabu ni ndio, basi fahamu kwamba hauko peke yako. Wako watu wengi wanaoshuhudia tatizo la vipele baada ya kushave. Hali hii hutokea wakati nywele zinapokatwa, zinapoanza kuota tena ndani ya ngozi ya binadamu badala ya kuota juu ya ngozi. Wataalamu wanasema nywele zinazoota ndani ya ngozi mara nyingi huchomoza kwa mapele ambayo baadhi hubadilika kuwa mekundu. Mapele haya huleta maumivu makali na wakati mwingine hujaa, ikiashiria hali ya kutaka kutoa usaha ndani yake. Na unapojaribu kutoboa mapele hayo bila utaalamu sahihi, basi huacha alama kwenye ngozi. Ili kuzuia mapele yanayoibuka baada ya kunyoa nywele za mwili, wataalamu wanashauri kusafisha eneo lenye tatizo kwa kutumia glycolic kabla ya kunyoa, kwani kwa kufanya hivyo unaweza kupunguza tabaka za ngozi mahala ambapo nywele zinakuwa. Weka kitambaa cha uvuguvugu kwenye ngozi ya mwili wako kusaidia kulainisha ngozi na kuvuta nywele zilizoota ndani kujitokeza nje. Jaribu pia kutumia mbinu nyingine ya kuondoa nywele kirahisi kama vile krimu za kuondoa nywele kirahisi kama una uwezo wa kuzipata kirahisi. Kama njia hizi zote zinafeli, wasiliana na daktari au mwanafamasia ambaye anaweza kukushauri kuhusu matibabu yanayohitaji idhini au kibali.
Baada ya ripoti hiyo, hatuna budi kuhitimisha kipindi chetu kwa leo. Usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com kwa habari mbalimbali. Mimi ni Aida Isa, kwa niaba ya Mkamiti Kibayasi, sina budi kuaga hadi wiki ijayo.